Moja, mbili, tatu, na nyinyi mnaona. Tunakuja sasa tukiwaambia kwa miaka mingine 5 tutafanya nini. Maendeleo ni hatua. Kwa miaka 5 tumepiga hatua, tunaomba miaka mingine 5 twende mbele zaidi. Wito wangu kwa wanadakawa, katika ujenzi wa nchi hii asibaki mtu nyuma. Katika ujenzi wa taifa letu kila mtu anao wajibu. Ni haki yako kupiga kura, lakini ni wajibu kama raia kushiriki katika uchaguzi, wajibu. Tusikubali kutumika watu wakakwambia tuingie barabarani, waingize vijana barabarani. Hana ajenda. Ajenda ya nchi hii ni kutengeneza kesho iliyo bora kwa vijana,
Kabisa kabisa.
sio kuwatoa kafara vijana,
Tawile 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 tawile.
kuambia vijana ingieni barabarani, tuandamane, tupinge uchaguzi. Si ajenda ya nchi hii. Ajenda ya nchi hii, vijana wanataka kutengenezewa taifa bora kesho kuliko leo.
Sema
Sasa hapa tumemleta Joshua, kijana wenu
kamanda,
mwenye uwezo wa kuongoza, anayejua Dakawa.
msomi, alingeli
Kwa hiyo wajibu wetu ni kuhakikisha tunamtuma Joshua. Kazi ya siku moja, lakini sisi tunampa kazi ya miaka 5. Nenda kashiriki uchaguzi, katiki kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
yasameja hiyo
Nenda kafanye uchaguzi, tiki kwa Sara Msafiri, kwa sababu hakuna wa kumlinganisha na Sara Msafiri.
yachikula bazani hiyo hakuna.
Kama nasema uongo niambieni, sifa za Sara Msafiri na wengine wanalingana? Kwa elimu na uwezo na uzoefu wanalingana? Amewahi kuwa mbunge wa viti maalum, amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kupitia kundi la vijana, amekuwa mkuu wa wilaya, tena wilaya za Dar es Salaam. Unamlinganisha na nani Sara? Mama ni mtu anayejali,
Moto moto,
mama ni mtu ana upendo, mama ni mlezi. Tafadhali, kama ilivyo kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, mama mlezi, mpenda watu, mpenda maendeleo, anayejali, ndivyo ilivyo kwa Sara pia. Dada yetu anajali, ana upendo,
dada wa kazi, umesahau hiyo.
mpambanaji, ana mbambamba.
No, umesahau na no lipstick no shadow.
Unaona? Kwa hiyo tuwaunge mkono kujenga Mvomero yetu, kujenga Dakawa yetu.
Tawile
Lazima tupate viongozi hodari na mahiri, si kiongozi tu.
kangari.
Wapimeni, tumewaletea viongozi shupavu, mahiri, hodari, tukiwatuma wanatumika. Mimi sisemi maneno tu, walinganisheni, mnawafananisha na wa vyama gani? Kama mnatafuta watu, tumewapata watu. Kama kazi inatafuta watu, kazi imepata watu, sio watu wamepata kazi, ni kazi imepata.